Kuweza kushuhudia katika siku yao ya Simba Day. Bana wanangu, inakuwaje? Shwari? Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Tuko poa kabisa.
Naona vibe kama lote.
Yani
Imeandikwaje hii?
hakuna mpinzani zaidi ya Simba. Simba ndo ana uwezo zaidi.
Yeah, tufanye
Safi, inakuwaje kaka?
poa.
Niko poa.
Bana, naona mapema sana mmeweza kuwasili leo.
Ndio, Simba ya moto. Simba ya moto haipimiki baba.
Vipi mtaweza kuvunja rekodi yenu leo? Tumeona watani wameshindwa kujaza uwanja.
Kama kawaida, show show. Haina kufeli bro. Kama kawa ni show show. Haina kufeli.
Ukitazama kikosi siku ya leo, unadhani mtu anakwenda kufa ngapi hapa leo?
Hapa 4-0. 4 ni za kuanzia bro.
Shughuli haitaharibiwa kama watani?
Haiwezekani hata kidogo. Piga kelele kwa Simba yake. Piga kelele. Show show. Kama kawaida, show show.
Mimi nakwambia 4-0. Wanatoka 4-0, wanarudi kwao bila. Hii ndio Simba Sports Club. Hii ndio Simba. Sisi ni Simba Club.
Unatamani kumuona mchezaji gani siku ya leo katika pitch? Unatamani kumuona nani katika uwanja akifanya vizuri leo?
Nikwambie kwamba Wanasimba wote watafanya vizuri, sio mmoja mmoja, wote timu nzima. Kuanzia namba 1 mpaka namba 11, wote wako vizuri.
Washabiki wa Simba
Wako vizuri.
Nimepita kwenye comment za mashabiki wa Yanga, wanasema mchezaji mpya mzungu ambaye mmemsajili alikuwa yupo yupo tu, hana lolote.
Hawana lolote hao, hawana lolote, kwani mchezaji wao yule.
tunakwambia hivi,
Tunakwambia hivi leo
Simba hatuna maneno.
leo tunakipiga, tunakiwasha.
Simba sisi ni vitendo.
Yule mzungu huyo watamwelewa ni Mwarabu au mzungu.
Nasikia Simba hatuna maneno.
Simba moto.
Sisi Simba ni vitendo. Masuala ya maneno waachie wale Mandonga FC. Sisi tunafanya kazi. Sisi mpira tunaujua. Tunachotaka timu kubwa, hatutaki kelele, tunataka vitendo. Masuala ya kutaka mchezaji mmoja sisi hatutaki. Tunachotaka sisi ni mchezo. Sisi tunasajili wachezaji, wachezaji wenyewe wana viwango, sio maneno. Hatutaki magazeti sisi, hatutaki nyewe waandishi wa habari muwe mnaongea habari ambazo hazieleweki. Tunataka sisi vitendo uwanjani zaidi.
Na vitendo
Wanaongea sana alafu uwanjani sifuri. Maana yake nini? Wale sasa hivi kwanza wanaitwa Mandonga FC.
Sawa, juzi umewatazama kwenye mchezo wao dhidi ya Vipers. Kiwango cha wachezaji wao wapi unawazungumziaje?
Kina nani sasa?
Wale bado wakina Bigirimana, wakina Aziz Ki.
Mandonga FC, Vinyesi FC. Au mimi sizungumzii kwa sababu ukiangalia ball position toka mpira unaanza, asilimia kubwa walikuwa wapinzani ndio wanaweza, ila Yanga hamna kitu, ni maneno, kelele ambazo hazina maana. Tawi letu ni zaidi. Sisi Simba hatutaki maneno, tunachotaka sisi ni masuala ya mpira. Washabiki wa Simba tunapenda mpira, sio maneno. Ni hayo tu.